Imamu Ghazali rahmatullahi alayhi kaishi miaka 55 tu. Wakati mdogo utaona wengi tumeshafika sisi miaka 50 na kupindukia, lakini mimi au wewe ukiulizwa nini umeifanyia dini hii, madha qaddamta lidini, nini dini, basi wallahi utajikuta uko sifuri kuifanyia dini, bali hata wewe mwenyewe huna ulilolifanya kiasi kwamba utasema mimi alhamdulillah kuna kitu kadhaa katika dini hii mimi nimekifanya. Huna ulilolifanya. Zaidi kinachofanyika ni kupoteza wakati, ni kupoteza wakati. Tumezama katika umagharibi, kuwest wanasema, kupoteza wakati. Yaleti tungejua kwamba tunaishi katika kipindi ambacho kwamba ni akhiri zamani, kama Bwana Mtume alivyotabiri, akhiri zamani. Huu ni wakati wa mwisho. Namna ambavyo wakati unakwenda haraka sana, unakimbia haraka sana, dakika mara moja unaona magharibi imemalizika, dakika mara moja isha imemalizika, dakika mara moja siku imemalizika, ghafla tayari Ijumaa imepita na kuja Ijumaa nyingine. Juzi tumemaliza Ramadhani, hata tayari hujasahau hata kile ulichokula katika siku ya Idi wala siku ya Ramadhani ya 25, tayari imeshaambiwa ushafika mwezi wa mfungo 4, miezi minne imekatika haraka sana. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kila siku iliyopita imekusukuma wewe kutoka duniani kupeleka kaburi lako. Wa kulli yawmin madha, kila yaumi, kila siku unakopita duniani, qurbun liqadamika, ni kusogea kwa mguu wako kwenda katika kaburi. Ya laiti ungekuwa tunajua nini maana ya wakati. Na huku kwenda mbio wakati ni dalili tosha kabisa kwamba kiyama kimekaribia, kama ilivyokuja katika hadithi ya Al-Imam Ahmad rahmatullahi alayhi, ambaye amesimulia Abu Hurairah radhiallahu anhu, asema kwamba Mtume amesema kwamba kiyama hakitosimama hatta taqaraba zamani, mpaka zamani nyakati zitakurubiana. Fayakunu, anasema Bwana Mtume kwamba mwaka wa yakunu shahr as-sana kashahri, mwaka utakuwa kama mwezi. Na ndio sasa hivi mwaka ni kama mwezi. Ramadhani ya mwaka jana tuliofunga, mtu anakumbuka kila kitu, hajasahau. Sikwambii Ramadhani ya mwaka huu, mwaka umekuwa kama mwezi na haraka, unaondoka haraka sana. Akasema watakun ash-shahr, mwezi utakuwa nini? Kaljumaa au kal usbu'i, kama wiki. Mwezi ni kama wiki sasa hivi, haraka haraka unakatika. Akasema tena aljumaa itakuwa kama kalyaum, kama siku moja. Wiki ni kama siku. Imam akihutubia aljumaa, hata hujasahau kazungumza nini wala amefanya kitu gani, tayari imeshafika wiki nyingine. Mtume akasema tena kwa kwamba tukunu aljumaa, na itakuwa wiki kalyaum, kama siku moja. Subhanallah, wiki ni kama siku. Zamani wakati tuna baraka mno, unaamka asubuhi unaswali alfajiri, unakumbuka unakwenda katika darsa, kuna darsa baada ya alfajiri unasoma, ukisha unarudi nyumbani, unakoga, unakwenda skuli, unatoka skuli unarudi dhuhuri, unakwenda msikitini la asiri, unakwenda chuoni magharibi, uko msikitini, isha umerudi umelala. Wakati unajikuta unasoma darsa mbili mpaka tatu kwa siku moja. Sasa hivi wallahi alazim hata darsa moja kwa siku huipati. Kama una bakhti yako kubwa, basi wiki nzima waweza pata darasa hii moja. Wewe mtu ambaye unapenda mambo ya dini kwa msikitini, basi wiki nzima kwenda darasa hii moja. Nyakati zimebadilisha kila kitu. Mtume akasema hiyo siku itakuwa kasaa, kama saa moja siku nzima. Yani wewe hapo sasa hivi ukianza kukumbuka tangu umeamka alfajiri mpaka sasa hivi ni kama kufumba na kufumbua, tayari siku imemalizika. Hii ni dalili tosha kwamba wakati hauna baraka. Na wakati kama hauna baraka, maana yake ni kwamba, kwani kwanza tuzungumze kwa nini maana wakati. Wakati ni kitu gani? Pengine wengine hawajafahamu nini maana wakati. Wanadhani labda wakati ni saa au wakati labda ni kitu. Wakati maana yake ni maisha yako Mwenyezi Mungu aliumba. Anasema Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi, anasema kwamba ewe mwanadamu, wewe ni ayamun, wewe ni masiku yaliyokusanyika. Wewe binadamu, wewe hapo ulipo ni siku, ni wakati uliokusanyika. Kullama madha alayka yawmun, kila siku moja ikipita ikiondoka, dhahaba ba'duka, sehemu yako imeshaondoka. Yani ni kama vile mtu umekaa mzima hivi, sasa anakuja mtu na kiwembe au kisu, anakata kila sehemu yako, anakukata anatupa, anakata kidole anatupa, anakata. Ya laiti kama ungekuwa unajua, una feel, unapata shughuli za ule wakati umuhimu wake, ni kama unakatwa kidogo kidogo, wewe unapunguzwa duniani mpaka nafika pahala umemalizika, unakufa.
Ushamalizika mwili wako, kila siku inaondoka, lakini wewe hukuwa ukijua haya. Wewe hukuwa haya ukiyajua, kwa sababu ulishughulika sana na dunia hii. Maimamu walishughulika sana na wakati kiasi kwamba hawakuwa kabisa na namna kupoteza wakati. Wazungu, kuna mzungu mmoja mwana falsafa akiitwa Bernard Franklin, Benjamin Franklin, katika watu wakubwa kabisa wa Uingereza ambao ana falsafa kubwa kabisa. Akasema kwamba katika kueleza nini wakati, akasema kwamba time is money. Time is money. Manake unajua wazungu wao ni watu ambao ni watu wa pesa tu. Wao ni watu wa dunia, wao ni watu wa kitu tu. Hawakuona kitu cha kufananisha na wakati thamini kabisa kuliko nini? Kuliko pesa, kwa sababu wao kila kitu ni pesa. Akasema kwamba time is money, wakati ni pesa, kwa sababu ni kitu muhimu sana katika maisha yao ni pesa. Lakini ukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume, namna anavyoeleza wakati, namna Qur'an anavyoeleza wakati, unagundua kwamba wakati si pesa. Alwaqtu laisa alfulus au dirhama, lakini alwaqtu thaminun min ad-dirhama. Wakati ni kitu thamani zaidi kuliko pesa. Kwa nini? Kwa sababu wao wazungu wanaona kwamba time is money, kwa sababu you can use time to make money. Unatumia wakati utengeneze pesa, lakini wanasahau kwamba you will never use money to make time. Huwezi kutumia wewe pesa ili kujitengenezea wakati. Jambo hili huliwezi. Hakuna mtu ambaye anaumwa akafika pahala hana wakati, anatakaribia kufa, sasa imebidi yeye atengeneze wakati kwa sababu ana pesa nyingi. Hakuna mtu kama huyu, kiumbe huyu hakuna. Wakati wako ukimalizika, manake maisha yamekwisha, unaondoka. Hata kama umekusanya mamilioni namna gani, haisaidii kitu. Kwa hivyo unaweza ukatumia pesa, ukatumia wakati kutengeneza pesa, lakini huwezi kutumia pesa kutengeneza wakati. Therefore time is more precious than money. Alwaqtu thaminun min ad-dirham, wakati ni kitu adhimu mno kuliko dirham. Mtu mmoja katika maimamu aliambiwa na mwanafunzi wake kwamba fulani katika wanafunzi wako kajijenga vizuri sana, kapata mali nyingi, kakusanya mali nyingi sana kakusanya. Yule imamu akamuuliza, je, katayarisha na wakati wa kutumia mali hizo? Sijui mnanifahamu. Fulani kapata pesa nyingi, kakusanya mamilioni hapa duniani. Sasa akamuuliza, je, katayarisha, kashajipatia na muda, kajiwekea wa kutumia mali hizo? Akasema haiwezekani, kwa sababu muda ni katika jambo la Mwenyezi Mungu, hawezi kujipangia. Akasema basi haina maana chochote, haina maana kukusanya mali ambayo kwamba hujui kama utaitumia au la, haina maana. Kinacho maana nini? Ni kukusanya kile kitu ambacho kitakusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Katika kueleza umuhimu wa maisha yetu hapa duniani na wakati, imekuja katika hadithi ya Imam Tirmidhi rahmatullahi alayhi bisanadin sahihin, katika mapokezi mazuri kabisa ambayo Bwana Mtume hapo anaeleza, anatuhimiza sisi namna ya kutumia wakati. Mmoja katika maimamu akiitwa Ibn Aqil, Al-Imam Ibn Aqil alifahamu nini maana wakati. Huyu bwana kaandika vitabu vingi, lakini katika kitabu kimoja kakiandika kinaitwa Al-Funun. Kitabu hicho unaambiwa kina volume 800. Sijui ndugu zangu mnanifahamu? Sio kina peji 800, lazima utofautishe. Kina volume 800 na kila volume moja ina peji zaidi ya 700. Al-Imam Adh-Dhahabi rahmatullahi alayhi anasema kwamba hakujapatwa kutengenezwa kitabu kikubwa kuliko hicho, na ni kweli hakuna kitabu kikubwa kuliko hicho ulimwenguni. Hata wazungu hawajaandika kitabu kama hicho. Kina volume 800, ukianza kule mpaka mwisho wa msikiti bado hujamaliza, mpaka moja mbili hajamalizika 800. Jiulize, imam kama huyu alipata wapi muda wa kuandika kitabu kama hichi, na kimejaa ndani yake mambo makubwa kabisa, mambo ya mauidha na kutab na kila kitu. Sisi watu wa leo hatuna hii thakafa ya kutunza wakati, hata ya kusoma vitabu kama hivi. Maanake leo ukiambiwa kwamba huu mushafu tuliokuwa nao, ukiulizwa una peji ngapi msahafu, wewe kwa hii leo umeshasoma labda peji ngapi katika msahafu? Kuna peji nyingi. Labda mtu tukiulizana hapa, jamani, kuna mtu anajua msahafu na peji ngapi?
Mimi nitakwambieni msahafu una peji kiasi ya 600. Kiasi ya ngapi ndugu zangu? Kiasi ya ngapi? 600. Hata hujafika 800. Lakini tunashindwa kwa msahafu huu kusoma walau peji 2 kwa siku au 3, tunashindwa. Kwa sababu namna gani dunia ilivyotuzonga. Sasa Imam Ibn Aqil ameandika hicho kitabu kina volume 800. Hebu jiulize mtu huyu alikuwa vipi? Na sio hicho tu, kaandika vitabu vingi. Kaandika vitabu vingi, lakini hicho ndio kimoja ndio kikubwa. Inasemekana huyu bwana siku moja alisema kuambia wanafunzi wake, sema mimi napenda kula keki, sipendi kula mkate. Jamaa wakashangaa, ina maana imamu ni mtu ambaye anapenda mambo vitu vitamu vitamu hivyo, akafikiria. Akasema hapana, kwa sababu ni kila keki dakika moja ishatia kinywani, ishakunywa na chai naondoka zangu, nishakunywa chai naondoka. Lakini kila mkate nitatafuna, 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 napoteza muda. Ule muda wa kula mkate mmoja naweza kwenda kusoma aya 10 mpaka 20. Lakini muda wa kula keki dakika 2 imemalizika. Angalia namna gani hawa watu walivyokuwa na thakafa ya kutunza wakati. Mwingine katika maimamu alisimamishwa na mmoja katika watu wa batil, akamwambia imam, nisitakuuliza, nisubiri mimi. Akamwambia kama unaweza kulisimamisha jua likasimama, basi naamu, mimi nitakusikiliza. Maana yake kwamba kama unaweza kuzuia wakati usiende, kama huwezi maana yake usinipotezee wakati wangu. Akaondoka. Leo sisi tunakwenda katika mabarza, kuna barza za kahawa, kuna barza za mazungumzo, kuna barza za karata, kuna si achilia mbali mabara, nini sehemu za kuzama TV. Tunapoteza muda chungu zima. Ya laiti mtu kama angekuwa anajua kama ukipoteza muda maana yake ni kwamba unapoteza maisha yako hapa duniani. Ndio maana Mtume akasema, enyi umati wangu, kimbilieni katika mambo ya kheri. Hapo ulipo kama mzima, basi hakuna kinachotazamiwa ila kuumwa. Na kama unaumwa, hakuna kinachotazamiwa ila kufa. Na kama maskini, hakuna kinachotarajiwa unafanya biashara ili upate utajiri. Wa hakadha. Akasema Bwana Mtume katika hadithi ya Imam Tirmidhi, akasema kwa badiru bil a'mali sab'a, kimbilieni haraka sana kufanya mambo saba. Akasema ya kwanza, akasema hal tantadhiruna illa faqran munsiya, kwani kuna mnachokitarajia nyinyi isipokuwa mtu kupata umaskini. Yani hapa nakusudia mtu ambaye kwamba alikuwa na pesa, alikuwa hali yake nzuri. Sasa hakuna kitu kinachotazama mtu kama huyu isipokuwa kupata umaskini. Sasa kabla hauja kufika umaskini ule, kimbilia kufanyia kazi wakati wako ambao Allah Jalla wa Ala amekupa. Sharifu, unatukimbia habibi. Huyu ni shekhe wangu. Akasema Bwana Mtume mambo saba. Jambo la kwanza, hakuna kinachotazamiwa isipokuwa ufakiri. Kwa mtu ambaye ana kitu lazima atafakirika, atakuwa maskini. Jambo la kwanza. Jambo la pili, au ghinan mutghiyan, au mtu ambaye anatafuta mali, anafanya kazi, lazima mwisho wa habari atapata utajiri. Utajiri ule utampeleka hali ya kuwa atakuwa ni mtu mwenye kibri na mwenye mambo ya ajabu ajabu. Au maradan mufsidan, au atakuwa mtu mgonjwa. Tu alikuwa na siha. Mtu mwenye siha hawezi kuwa na siha maisha mpaka atakufa, lazima iko siku ataumwa. Au mautan mujhizan, au mtu ambaye anaishi lazima iko siku atakufa, mauti yatamvamia, atapoteza uhai, atakufa. Au dajjal, Mtume akasema au dajjal, au ataishi mtu mpaka itafika siku ya kiyama, kabla ya kiyama atakuja Masihi Dajjal. Akasema fasharru ghaibin yuntadhar, na hilo ni jambo baya mno ambalo mtu atakutana nalo linatarajiwa. Mtume akasema jambo la saba, au saa, au saa, kwa maana kwamba mauti, fasaatu adha wa amar, kwa maana kwamba kile kiyama kikubwa kile ambacho kinakusudiwa kitakuja, kitakusanya kila kitu kinatarajiwa. Mambo saba. Katika hali yoyote uliokuwepo wewe, lazima moja litakukuta. Kama ni mzima, iko siku utaumwa, hutoweza tena kufanya amali katika namna unaoitaka, utakuwa huwezi kusimama usiku, huwezi kufunga suna, mambo chungu zima huwezi kufanya. Au kama maskini utakufika utajiri, utaanza sasa kufanya jeuri katika ardhi hii, huwezi kufanya amali ambazo ulikuwa ukizifanya kabla hujapata pesa. Au kama tajiri utakuja kuwa maskini, utafukarika, utaanza kusikitika na kulalamika, mimi kadha, huwezi kufanya amali ambazo ulikuwa ukizifanya kabla ya hapo. Almuhimu ni kwamba Mtume kasema badiru bil amali sab'a, kimbilieni sana katika mambo yaliokuwa saba. Kila mmoja katika sisi Yupo katika moja katika hali kama hizi. Kama ana kitu basi inatarajiwa iko siku atafilisika. Kama hana anatarajiwa iko siku atapata. Kama mzima iko siku ataumwa. Kama anaumwa iko siku atakufa. Hakadha. Sasa kabla halijakufika hili, kimbilia haraka sana kufanya amali zilizokuwa njema hii leo kabla ya kesho, kwa sababu umri unakimbia, na umri kila unapokwenda unakusukuma katika mlango wa kaburi. Kwa ndugu zangu, kuingia kwa mchana na kutoka kwa usiku, kila usiku ukiingia na mchana ukitoka, maana yake ni kwamba foleni yako inakaribia kwenda katika kaburi. Sisi wanadamu ni kama watu tuliokaa katika foleni. Nafikiri Kiswahili safi cha Dar es Salaam, watu wa pwani. Foleni maana yake ni utungo, mmekaa labda kule mbele kuna maji au kuna mikate inauzwa. Sasa mmejipanga katika laini, mnakwenda kule katika maji kuchota au kununua mkate, akiondoka mmoja na kuna mwingine, hakadha. Sasa yale ndio mauti, anatoka mmoja tunamsindikiza, tunamsindikiza mwingine. Hakuna anayejua zamu yake itakuwa lini. Kinachotakiwa mtu ni kuchukua advantage ya wakati haraka haraka sana. Lile ambalo liko mbele yako lifanya haraka sana, kwa sababu hujui kesho itakuwa nini, Jalla wala amekuwa kitu gani. Na imekuja katika athari ya kwamba ma min yaumin yunshaqqu fajruhu, hakuna siku hata moja ambayo panapambazuka alfajiri yake, illa wayunadi, isipokuwa anaita muhitaji, yabna adam, ewe mwanadamu, ana khalqun jadidun, mimi yani kila siku alfajiri inapoingia, ile siku inaita kukuambia wewe mwanadamu, ewe mwanadamu, mimi ni kiumbe mpya. Ana khalqun jadidun, mimi ni kiumbe mpya. Wala amalika shahidun, na hapa nimekuja kushuhudia amali zako. Yani hii siku ya leo tangu alfajiri imekuja kututazama, ehe, unafanya nini? Unasali fardhi, sunna, unasoma Qur'ani, unasoma hadithi, unasoma maulidi, unafanya kitu gani? Unakwenda kuzini, unakwenda kudhulumu, unakwenda kusengenya, unakwenda kufanya kadha, unafanya nini? Wala amalika shahidi, mimi siku anasema nimekuja kukushuhudia wewe unachokifanya. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Jalla waala kila siku analeta shahidi mpya juu yetu. Shahidi wa jana sio shahidi wa leo, kwa maana kwamba wakati wa jana uliopita, siku ya jana imetushuhudia tuliowafanya. Kama ni ya kheri, alhamdulillah, Allah atukubalie, na kama ni ya shari, Mwenyezi Mungu atusamehe. Lakini siku ile imeshapita, imekaa mbele Mwenyezi Mungu, inasubiri siku ya kiyama ije isimame dhidi yetu ama kwetu sisi itushuhudie. Hii ndio siku ya ibn Adam, ana yaumun jadidun wa ala amalika shahidun fatazawad minni, ewe mwanadamu, chukua fursa hii unifanye mimi ni zawadi. Fa inna khaira zadi taqwa, uradi nzuri ni ucha Mungu. Chukua siku ya leo mimi kutokana na mimi zawadi. Fa inni la audu ila yaumil qiyama, mimi sitorudi tena hapa mpaka siku ya kiyama. Kaanna al-yawm, yani kama kwamba siku inakwambia dakika hii uliokaa hapa sasa hivi haitorudi tena. Na hapa kuna malaika wanaandika kila kitu kinachofanywa, na nikahudhuria, na nikasikiliza, na nikaona pumbavu kaondoka, na nikadha. Wale wanaandika siku ya kiyama, wale watakuja kushuhudia mbele Allah Jalla waala. Malaika wa jana si wa leo, wa leo si wa kesho. Wakati ule wa jana, kwa maana wakati si wakati wa leo. Jana ilikuwa ni siku ya Jumatano, jana ilikuwa ni mwezi 10 na ngapi, 20 na ngapi, jana ilikuwa ni tarehe kadha, wakati kadha. Leo ni siku nyingine kabisa. Hata kama tarehe zitalingana itakuwa tofauti, mwezi utalingana kwa itakavyokuwa. Leo ni siku nyingine, imekuja shahidi mwingine Jalla waala, Allah kamtuma kuja kutushuhudia na kutuangalia sisi. Mwenyezi Mungu anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, anasema halimtoki neno mwanadamu ila kuna malaika wawili wananukuu na kuandika. Huu ni mujarrad wa maneno. Akasema tena katika sehemu nyingine, inna sam'a wal basara wal fuada kana kullu ulaika kana an masula, wote hayo hakika kusikia, kila unachokisikia kinaandikwa na kitaulizwa, unachokisema kinaandikwa kitaulizwa, unachokitazama kinaandikwa na kitaulizwa. Mwanadamu ni kama mtu ambaye uko chini ya kamera ya Mwenyezi Mungu, unamurikwa kila nukta yake, unamurikwa. Sasa unapojidanganya kwamba hapa naniona hapa Maana nipo katika faragha, maana unakuwa unajidanganya mwenyewe, ni mchezo wa kitoto. Allah Jalla waala anakutazama macho mawili na anakuandikia kila kitu. Kwa hivyo siku nzima ikiamka asubuhi inakuambia mwanadamu, mimi nimekuja kukushuhudia amali zako, leo ni siku nyingine, hebu tenda mema ili kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi ya Kiyama ije kusaidia. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi naye kasema kama nilivyosema mwanzo, wewe mwanadamu ni mkusanyiko wa siku tu. Sahaba Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu anasema, Ibn Mas'ud ni katika masahaba wakubwa kabisa, katika masahaba ambao ni wanafunzi wa Bwana Mtume, katika waliolelewa na Bwana Mtume, katika vijana walikuwa katika Mtume, Ibn Mas'ud, Ibn Umara, Ibn Abbas, Ibn Amru, au ni Abdullah, Abdullah ibn Amru, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr, wote hawa walikuwa ni wanafunzi wa Bwana Mtume, walikuwa ni vijana kweli kweli. Huyu bwana katika maneno aliyosema, kasema kwamba ma nadimtu ala shay'in, mimi sikupata kujuta hata siku moja duniani kwa lolote lile ambalo limenitokezea. Nadami ala yaumin gharibat shamsuhu, kuliko siku ambayo kwamba jua limekuchwa, kwa maana kwamba toka jua limetoka asubuhi mpaka limekuchwa jioni. Nuqisa fihi ajali, ajali yangu yani ukapungua, siku moja imetoka, lakini walam yazdad fihi amali, hali ya kuwa mimi sikuzidisha amali njema kwa Allah jalla waala. Si mnanifahamu ndugu zangu Waislamu, mnanielewa ninavyosema? Unapiga kelele tu. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabi. Huyu mtu aliyeishi na Mtume, aliyemtumikia Bwana Mtume, anayemjua Mtume kuliko sisi sote, asema kwamba mimi sikupata kujuta kwa siku yoyote ambayo imenitokeza duniani kwa jambo lolote. Mimi na wewe tunajuta siku timu yako Yanga imefungwa, kuna siku timu yako Simba imefungwa, unajuta kuna siku sijui umepoteza nini, kuna siku sijui umemkosa mwanamke, kuna siku sijui biashara yako unajuta kwa mambo ya kidunia unajua mwenye. Abdallah anasema sikupata kujuta hata siku moja isipokuwa siku ambayo kwamba jua limetoka asubuhi likakuchwa jioni, mimi sikuzidisha kitu katika mambo yangu ya akhera, kwa maana kwamba labda sikusoma Qur'ani, sikwenda katika jihadi, sikusomesha mtu, sikumsalia Bwana Mtume, sikufanya nyiradi, hapo mimi ndo ninajuta. Man minna yafal dhalika? Nani katika sisi anafanya hivi? Ni nani katika sisi anayejuta kwa nini siku imemalizika hajamswalia Mtume? Wallahi hakuna. Tuseme ukweli, hakuna. Na Mwenyezi Mungu Jalla waala akasema wazi kabisa katika Qur'ani kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, mswalieni Mtume, sallu ala nabi, amri ya Mwenyezi Mungu. Basi wallahi kuna watu miongoni mwetu kama sikumswalia Mtume katika shahada, basi wallahi wasingemswalia Mtume hata siku moja. Wako miongoni mwetu kama ingeuka katika ile atahiyatu hakuna kumswalia Mtume mle, mtu siku nzima angeshughulika na mambo yake kutwa nzima, asingepata nafasi ya kumswalia Mtume. Na wanasema maimamu ya kwamba wallahi tungekuwa tunajua kwamba Al-Habshi, mmoja katika Al-Habshi anasema ingekuwa tunajua kwamba Mtume, kwamba swala yetu moja tu ya Mwenyezi Mungu, swala moja tu kumswalia Mtume, Mwenyezi Mungu kaikubali, basi ingelikuwa fahari kwetu kuliko chochote ulimwenguni. Sallu ala nabi. Ingekuwa tunajua swala moja tuliomswalia Mtume Allah kaikubali, ile rehema yake ingetufunika, tungekuwa furaha mpaka siku ya Kiyama, lakini hatujui. Kwa hiyo wanasema huyu bwana Ibn Mas'ud kwamba ningekuwa ninajua hakuna siku ninojuta ya jambo lolote kuliko siku ambayo kwamba imepita bila mimi kufanya jambo la kheri. Watu katika zama hizi wametofautiana. Kuna watu wanapoteza wakati katika mambo ya kijingajinga, mambo ya michezo. Mtu anakwenda uwanja wa mpira, timu yake inacheza, anakwenda Chamanzi ama National Stadium, anakwenda uwanja wa Mkapa, anakwenda tangu saa 7 au saa 8, saa 9, anakwenda pale kutazama mpira, pengine kasimama wima kakosa pa kukaa, au hata kama kiti kipo cha kukaa, kwa ule mdadi uliompanda na timu yake, hakai, kasimama wima, kinapigwa kipute kile tangu alasiri mpaka magharibi, hana kusali asiri wala magharibi.
Ngoma inakwenda pengine fainali, kuna kuja na dakika 30 za nyongeza, kuna kuja extra time, jamaa akasimama wima, sikasimama wima kama katika swala, hamna, anakwenda ngewe kula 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 pale, inaonyeshwa vipi, kashughulika mwanadamu yule mpaka magharibi inapita, anatoka kule kelele mpaka usiku, siku yake nzima maskini imepita bure. Utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Utakwenda kumwambia nini Jalla ala? Mwenyezi Mungu jinsi alivyokuwa anaujua wakati kauapia, na Mwenyezi Mungu hata siku moja haapi jambo la mchezo, jambo lolote ambalo Allah akiliapia ilo ujua kubwa mno. Tena hajauapia wakati tu, kauapia katika sehemu zake maalum za kuonesha umuhimu wake. Kaapia asubuhi, kaapia alasiri wal asri, akaapia wadhuha, akaapia alfajiri walfajri, zote kutuonesha, kudraw attention yetu kwamba jamani nye, walfajiri, alfajiri na siri zake. Alfajiri kuna siri kubwa, kuna mambo makubwa pale watu wema wanayapata pale. Ukiamka alfajiri ukiswali rakaa mbili, Mtume akasema ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo. Sasa kabla hujaenda kazini kutafuta kazi yako, pengine kazini upate milioni 1 faida yako, si bora kuliko rakaa mbili za alfajiri. Ukiamka ukaswali rak'atain kabla alfajiri, alafu kwenda kufanya kazi, hata upate milioni 1 nzima, si bora ile, kwa sababu waweza kufa ghafla, lakini kutokusaidia nini? Rakaa mbili kabla alfajiri. Mtume akasema rak'atain kabla alfajiri khairun min ad-dunya wama fiha, rakaa mbili kabla alfajiri ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo. Na ukizipata rakaa mbili zile, basi siku yako nzima, Mtume anasema inakuwa bukheri, umo katika riaya, umo katika contract, umo katika mtazamo, umo katika dhamana ya Mwenyezi Mungu siku nzima ile kwa rakaa mbili tu. Angalia alfajiri namna Allah Jalla wa Ala alivyoiweka na namna alivyoiapia umuhimu wake. Achilia mbali la asiri. La asiri ya siku ya Ijumaa kama kesho, maimamu wengi wanasema kwamba ndio siku ambayo kwamba ukimswalia Mtume barabara pale pana saatul ijaba, utakubaliwa. Nani anayetumia katika maisha? Achilia mbali muda kama huu baina al-maghrib wal isha, muda ambao kwamba salafu saleh maimamu wote walikuwa muda kama huu dumu daima wako msikitini. Hata siku moja humpati mtu baina maghrib na isha yuko pale fulani, maisha kwa msikitini maghrib na isha. Wanahuisha, kuna halakat, kuna durus. Hapa pale kuna darasa fiqhi, kule kuna watu wanasema alfia nini nahwu, kule kuna watu wanasema Qur'an tafsiri, huku kuna watu kadha. Kuna msikiti baina maghrib na isha unakuwa umejaa watu wanashughulika harakati za ilmu. Leo wapi? Nenda mitaani, watu wamejaa katika mabaraza ya kahawa. Waislamu hao, Waislamu. Matokeo yake nini? Matokeo yake ni kwamba wanakuwa maskini duniani na akhera. Anakuwa mtu maskini duniani na akhera maskini. Kwa sababu nini? Hajui nini wakati, hajazinduka bado, hajui kama wakati wake ndo maisha yake. Ye hajui, ye hajui. Siku zinapita, imekuwa kama punda, kama ng'ombe, hana habari. Akipelekwa machinjoni nini madishoni anakwenda, akirudi zida anarudi, hana habari kabisa na wakati namna gani ambao unapoteza. Kwa hivi wakati, ndugu zangu, ni neema. Kama kuna neema kubwa kuliko zote ambayo Jalla wa Ala ametupa ni wakati. Alwaqtu ni'matu min Allah, neema ya Mwenyezi Mungu ambaye ametupa, kama alivyosema waja'alna al-laila wan-nahara ayataini, tukazifanya usiku na mchana ni dalili mbili. Allah anakupa neema katika sehemu hizi. Akasema katika hadithi Bwana Mtume, hadithi ya Imam Bukhari, anasema Ibn Abbas anasema kwamba ni'matani maqbulun fihima kathir minan nas, neema mbili, mambo mawili, watu wengi wamenyimwa mambo mawili haya. Ni'matani, angalia, kuna jambo ambalo mtume wa Mungu kasema ni neema. Leo hii akisimama Mheshimiwa Rais akisema kitu kadhaa, basi nchi nzima ina react kwa nguvu zote, nchi nzima ina react kwa nguvu zote. Rais kasema, rais kasema, rais kasema, watu wote wana nguvu kweli kweli, haiwezekani. Rais kasema, tumeambiwa tusifanye kazi Jumamosi mpaka saa 4 asubuhi. Nenda kanunue kitu kwa mtu, hata utampa milioni 1 akuuzii. Nini? Rais kasema hakuna kufanya biashara asubuhi mpaka saa 4 asubuhi. Shekhe, unaambiwa Mtume kasema, sallu ala nabi. Mtume nakwambia neematani, neema mbili watu wengi wamenyimwa. Nini basi? As-siha wal faragha, siha, afya na wakati.
Kuna mambo wewe unataka kuyafanya, lakini wakati haukuruhusu tena. Kama hivi unasikia kuna jambo kadha kadha unataka kusimama usiku, lakini tayari miguu ishakufa, magoti yameshakuwa hayawezi kusimama tena, unabakia kutamani tu. Ah, ningekuwa ninaweza ningesimama usiku, ningekuwa naweza ningekwenda kadha. Huwezi tena. Unaambiwa habari ya Qur'an, unasema ningekuwa naweza na mimi ningesoma juzu kadha, lakini siku hizi siwezi. Huwezi tena, umeshapigwa kumbo na wakati. Mambo mawili, alfaragha, faragha, wakati ile mtu kuwa yuko peke yake. Watu wengi hii wanayo sasa hivi, wanasahau kwamba itafika siku utatamani upate wakati, huupati tena. Sasa wautumia katika mitandao, saa nzima mtu kakaa anaranda katika mitandao, utafikiri ndege anaranda katika miti. Anatoka Twitter, anakwenda Instagram, anakwenda katika WhatsApp, anakwenda sio katika Facebook, anakwenda anaranda saa nzima, masaa matatu mazima mtu anahangaika tu kwenda YouTube hapa na simu yake mkononi. Hana habari kwamba pale malaika wanaandika kila kitu. Andika. Simu yako na password ambayo hakuna mtu ataiona. Hata mke wako haijui simu ya password simu yako. Hata babako hajui, mamako hajui password yako. Angalia, malaika wawili wanajua kila kitu kinachoendelea. Be careful, tahadhar. Malaika wawili wanajua kile kinachoendelea pale, wanatazama macho mawili hivi. Umesema nini? Umetuma message gani? Imekwenda wapi? Nani kasoma? Nani umewatumia? Umetuma grupu gani? Umefanya nini? Malaika wanaandika kila kitu. Unajidanganya maana password nimetia siku gani? Unajidanganya. Wakati ndugu zangu ni neema ambayo Allah Jalla waala ametupa sisi wanadamu. Katika Qur'an kama tulivyosema, wakati umepewa kipaumbele sana. Hata katika ahadithi ya Bwana Mtume asema kwamba awwalu ma yusalu abdu yaum alqiyama, jambo la kwanza atakaloulizwa mtu wa siku ya kiyama ni kuhusu wakati. Hebu fikiria, huku kuna mambo chungu zima, amali za kheri, mambo ya kidunia, lakini utakaloulizwa la kwanza kabisa ni kuhusu wakati. Mtume akasema nini? La tazulu qadama abdu yaum alqiyama, hautaondoka unyayo wa mtu siku ya kiyama. Kakaa katika uwanja wa kuulizwa maswala, anaulizwa, hataondoka pale mpaka aulizwe maswala manne. Mtume akasema maswala manne. Katika maswala haya manne, mawili katika wakati, mengine katika mambo mengine. Ataulizwa mtu, umruka fima afna, umri wako, wakati wako umeumalizaje? Shababuka fima abla, ujana wako umeupotezaje? Maana hapa Mtume akatumia hikma kubwa sana kusema fima abla, hakusema fima stamala, umeutumiaje? Umeupotezaje? Kwa nini? Kwa sababu wengi katika vijana kazi yao ni kupoteza wakati. Tena anasema sasa, hebu ngoja tupoteze wakati kidogo, ngoja tupoteze wakati kidogo. Sasa siku ya kiyama utakuja kuulizwa wakati ujana wako umeutumiaje, umeupotezaje, umri wako mzima umekwenda vipi? Wakati mwingine mtu mpaka anafika miaka 50 60 hajazinduka bado. Al-Fudail ibn Iyad rahmatullahi alayhi, mmoja katika maimamu wakubwa, Al-Fudail ibn Iyad, siku moja alikutana na mtu mmoja mzee, ana mvi nyingi tu, sio kama hivi kidogo, mvi nyingi nyeupe, nywele nyeupe. Akamuuliza, naam Sheikh, kama umruk, bwana una miaka mingapi wewe? Yule bwana akasema situna sana, mimi nina miaka 60. Miaka 60? Akamwambia naam. Akamwambia idhan mundu 60 ama tasiru yushak an tablugha. Ambia du, ina maana wewe miaka 60 mizima ujue unatembea unakwenda pahala, iko siku utafika wewe ujue. Si mnanifahamu ndugu zangu? Yani hapa kwa mfano apite kijana hapa ana majasho anatembea, wewe utamuuliza, mbona hivi kishindo hivyo? Ah, bwana wangu wewe, nakwenda Manzese kwa miguu, kwa miguu bwana. Tangu saa 11 jioni nimetoka huko mjini nakwenda Manzese, ndio napita hapa sasa hivi.
Utasema utafika, karibu utafika, karibu utafika. Ushatumia masaa matatu, karibu utafika. Sasa safari ambayo bwana Al-Fudail, Imam Al-Fudail na mambo yule bwana yushaku antablu, karibu utafika. Yule bwana alikuwa mtu mwenye akili, mtu mzima, akajua kwamba huyo ananiambia mimi safari ninayokwenda ni kuendea kifo, natoka nilikozaliwa tangu siku moja mbili, mwaka mmoja miwili, miaka mitano 10, 20, 30, mimi na miaka 60 nakwenda katika kaburi langu, nakwenda katika mauti, nitafika huko. Kesha fahamu huyu bwana. Sijui ndugu zangu mnaelewa hapa? Na kamwambia wewe bwana una miaka mingapi? 60. Nasema ina maana kuna safari unakwenda, ushakwenda muda mrefu, karibu utafika. Al-Fudail anajua kama Mtume kasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, nyuma umri wa nyumati wa umati wangu, yani sisi umri wetu ile average baina 60 na 70, tuko hapa tunahenga hapa. Akasema nini? Wakathi wa qalilun ma fi dhalika, wachache wanafika umri, wengi wanakufa katika miaka 20, 25, 20, 30, wanakufa katikati, lakini mtu kaishi sana 60 na 70 katikati hapa. Al-Imam keshajua kwamba huyu kafika miaka 60 hapa alipo sasa, karibu atakufa huyu, anakaribia kufa. Akamwambia da, karibu utafika. Yule bwana akajua, akasema da, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Maneno ya msiba kwamba do sasa huyu bwana ananitabiria kifo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Imam hakumwacha, akamwambia ataarifu maanaha, unajua maana maneno ulisemayo? Ayo maneno ulosema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, unajua maana yake? Na bwana hakuwa mjinga, sema naam, najua. Ana abdun lillahi wa ila Allah saarji, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na hivi ninavyokwenda narudi kwa Mungu, mimi najua hivi. Imam akamwambia hapana, wewe hujafahamu bado. Akamwambia man ya'lam annahu abdun lillahi falyalam annahu sayarji' wa man ya'lam annahu sayarji' falyalam annahu mawqufun wa man ya'lam annahu mawqufun falyalam annahu mas'ulun wa man ya'lam annahu mas'ulun falyu'idda lis-su'ali jawaba. Kamwambia, unajua maana inna lillahi haya. Sasa mimi nakwambia anayejua kwamba yeye iko siku atarudi kwa Allah, basi na atambue kwamba atakaporudi atasimamishwa na katika uwanja wa masuala. Na anayejua kwamba iko siku atasimamishwa, ajue kwamba atakaposimamishwa ataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na anayejua kama iko siku ataulizwa, sasa kuanzia sasa aanze kuandaa jawabu za kumjibu Allah Jalla waala. Yule bwana kaemewa. La ilaha illallah. Mbona imamu unanipeleka mbali sana huko? Manake kila analolisema imamu anampa kigongo kikubwa zaidi. Sema si unajua maana inna lillahi? Ndio mimi nakwambia inna lillahi maana yake wewe mja wa Mungu. Na kama unajua mja wa Mungu, jua kama iko siku utarudi. Na kama unajua iko siku utarudi, jua iko siku utasimamishwa katika uwanja wa maswala. Na ujue kama utasimamishwa utaulizwa, na utakapoulizwa kuanzia sasa uandae jawabu za kwenda kujibu. Yule bwana akakemewa. Sema ya imam, fama alhila? Imam, sasa tufanye nini sasa? Hatari namna hii. Sasa tufanye nini? Hebu nisaidie, tufanye nini? Malhila, tufanye nini? Imamu akamjibu, yasira, mbona mambo yenyewe mepesi tu. Mambo yenyewe mepesi tu. Vipi? Yule bwana kapaniki, akamwambia tuhsin fima baqi, tuhsin fima baqi yughfar laka fima madha wa ma baqi. Anasema kuanzia sasa namwambia jambo la kufanya, umri wako uliobakia badilika, uanze kufanya mambo mema. Ukibadilika sasa utasamehewa yale yote yaliyopita, miaka 60 mizima yale uliovuruga vuruga utasamehewa, na umri uliobakia utakuwa kufanya mambo mema. Wa illa, na usipofanya hivi, fa in, akamwambia fa innaka in asata fi ma baqi, umri wako uliobakia ukifanya mambo mabaya, ukhifta bima madha wa ma baqi, utakamatwa na Allah atakutia adabu kwa yaliyopita na yaliyobakia. Na tambua ndugu yangu, wa innamal a'malu bil khawatim, mambo yatazamwa mwisho wake ni vipi.
Yule bwana akashukuru, asante Imam, nimekuelewa, akaondoka. Na sisi ndio tunaambizana hivi kwamba kuanzia sasa mtu atanabahi, umri wako uliobakia abadilike, ili Allah jalla waala amsamehe makosa aliyopita na palipobakia pawe pazuri. Na mtu kama hajatengeneza kuanzia sasa, ahakikishe kwamba kama ataondoka, Mwenyezi Mungu atamkamata mkamato mkali wa yaliyopita na yale ambayo hajapita. Haya maneno anasema Al-Hasan Al-Basri. Naam, siku moja Al-Imam Ibrahim Ibn Adham alikwenda mazikoni, wakazika. Kisha baada ya kuzika akasimama pale, watu wanaomba dua, akamuona kijana mmoja akasimama pembeni ya jeneza. Yule kijana hazin, ana huzuni nyingi, kafiliwa labda pengine labda rafiki yake au nani yake, hajamuuliza kafanana, lakini yule bwana yuko pale mnyonge. Akaenda kumuuliza imamu, bwana wewe unaonaje huyu bwana aliyofariki huyu, kama atapata fursa arudi ulimwenguni huyu itakuwaje, unaona wewe? Akaambia, huyu bwana kama atarudi huko atakuja kuswali na kufunga, atafanya mambo mengi ya kheri, sababu mimi namjua, labda rafiki yake pengine. Kwa hiyo huyu akipata fursa ya kurudi huyu, atakuja kutengeneza kila kitu. Imam akamgeukia bwana akamwambia, kad fatahu fama fataka, kad fatahu fama yafutuka, huyu bwana yashampita haya, hawezi kurudi tena, wewe bado hajakupita. Huyu kurudi hawezi tena, lakini wewe kurudi unaweza. Hicho unachokisema kwamba huyu angekwenda kufanya hawezi tena, lakini wewe waweza kwenda kufanya hivi. Sijui ndugu zangu mnanifahamu jamani? Naam. Kima cha wakati kwa Muislamu, thamani ya wakati kwa Muislamu. Na tujue kwamba kila Allah anapotuongeza umri, maana yake ni kwamba anatuongezea masuala siku ya Kiyama. Kama tungekuwa tuna akili, basi mtu akishafika siku ya birthday yake angelia akasikitika, sio afurahie, kwa sababu unazidishiwa masuala mbele ya Allah jalla waala. Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir. Enyi wanadamu, siku ya Kiyama atasema enyi wanadamu, awalam nudhakkirkum awalam nu'ammirkum, kwani hatujakupeni sisi wakati nyie duniani? Hatujakupa umri ukaishi wewe miaka 30 40, umeishi Magomeni, unaishi pale tunakufahamu sisi. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, umri ambao kwamba kama mtu alitaka kutanabahi akazinduka katika maisha yake ungekuwa umezinduka. Hatukukunyima sisi umri wewe, hatukukufisha uko na miaka 12 ndio kwanza umebalehe, hatukukufikisha kwa miaka 17 au 20 umalize skuli, tulikupa umri mkubwa. Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, umri ambao kwamba kama ungekuwa mtu wa kutanabahi na kuzinduka ungezinduka. Wajaakumun nadhir, na akaja muonyaji, kwa maana Bwana Mtume. Umri ndugu zangu Mwenyezi Mungu aliotupa ni masulia makubwa siku ya Kiyama. Tutakuja kujibu, tutakuja kujibu. Ni suala zito mno, ni suala ambalo kwamba kila dakika Allah anasema katika sura Maryam, innama na'uddu lahum adda. Katika wenye kufasiri Qur'ani, mmoja katika mfasiri Qur'ani akiitwa Abdullah ibn Abbas anasema kwamba maana ya maneno haya innama na'uddu lahum adda, ay innama na'uddu lahum anfasahum fi dunya, sisi tunawahesabia pumzi zao hapa duniani. Fikiria vizuri aya hii. Maana yake ni kwamba kama unaijua mita ya luku, ile mita ya luku, sijui ndugu zangu mnaijua mita ya luku? Na mita ya luku ina kijitaa kidogo, kile kitaa kinafanya nini? Barakallahu fika. Kinawaka na kuzima, kinawaka na kuzima. Ule ndio umri wako. Kila kikiwaka manake ni kwamba umri umepita. Ile mita ya luku ile ukitia shilingi 10,000, hata kama mita ya msikitini, Elfu ile nukta unit zikimalizika, ile mita inafanya nini ndugu zangu? Inakata, inafanya nini? Mbona msemi? Inafanya nini? Hata kama mita msikitini, imamu yupo hapa anaswalisha, yupo katika rakaa ya pili anasoma suratul Fatiha, mita itasita au itakatika? Itakatika. Haijali mita ile kwamba hapa kuna imamu hapa msikitini, hapa wapi, inakatika tu. Ndio umri wako huo, ndio umri wako ndugu yangu Muislamu. Ule umri ambao Jalla waala amekupa Allah ni umri ambao kwamba unahesabiwa pumzi zako juu chini, unahesabiwa. Ulivuta hewa ile unahesabiwa. Hewa ikimalizika ambao Allah akakuandikia inakatika, haijalishi uko msikitini, uko wapi, uko sokoni, pale pale inakatika. Ndio maana ukaambiwa kwamba umri wako huo ni maisha yako. Angalia vipi unaotumia umri wako huo. Umri ni kitu thamini kwa Muislamu. Sababu nyingi za vijana za sisi wanadamu wa kileo ambazo tunapoteza umri. Washafika watu kusema kwamba kwa vile walivyokuwa wanaishi duniani kama wanyama, asema kwamba sasa wewe nikuulize mimi, hebu ngoja nikuulize bana, bana, wewe unaishi yule ule au unakula ili uishi? Hamjasikia masuala kama haya nyinyi? Na ndugu zangu jamani, mimi sio speaker wa bunge kwamba hamsiwezi kujibiwa hivyo. Tunazungumza hapa, tunafahamishana mambo ya kielimu ya kidini. Swala kama hili hamjaulizwa je? Bana, wewe unaishi ili ule au unakula ili uishi? Haya ni masuala ya watu wajinga ambao akili zao zote zimo katika kula. Sijui mnaifahamu? Akili yake yote imo katika nini? Yeye ni kula, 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 kula. Hao watu wa kula kula hao. Akili zote sasa akili yake inampa yeye kwamba aishi ili nini? Ili ale. Jinsi akili ambazo zimekuwa zimechotwa. Tumekuwa kama wanyama, walladhina kafaru, kama makafiri. Walladhina kafaru, Allah anasema nini? Walladhina kafaru yaakuluna wa yatamattauna kama taakulul an'am wan naru mathwan lahum. Wale makafiri wanakula na kustarehe kama wanyama. Ndio Waislamu wa leo sisi maskini za Mungu. Hatujitambui. Sasa shekhi, unakula ili uishi au unaishi ili ule? Ah, bwana wangu wewe. Mwambie hayo unafanya wewe bwana. Mimi naishi ili nimwabudu Allah Jalla wa Ala. Hayo unafanya wewe. Mimi sipo katika huko. Kula ni kitu kidogo sana katika maisha yangu mimi, maisha ya Muislamu. Kula ni kitu kidogo sana. Ndio maana bwana Mtume wakati mwingine anapitiliza siku mbili nzima hali chochote anafunga. Siku mbili au tatu Mtume anafunga. Achilia mbali siku moja. Kuna kaa nyumbani kwake hakujapikwa siku mbili mpaka tatu, hakuna cha kupika kitu wala hajali kabisa. Kwa sababu sio lengo la kuumbwa. Lengo la kuumbwa sio kuja kula hapa duniani. Laiti kama tunajua kwamba kile chakula baada ya masaa machache tu kinakuwa ni kinyesi na kina faida yote ulimwenguni. Kina faida yote ulimwenguni. Lakini leo kula ndio imekuwa shughuli. Shekhe, ukimkuta mtu nyumbani kwake anakula, basi mwingine akifika kwanza anavua kama joho hivi au shati kwanza anavua. Halafu sasa abaki na fulana ndani ile. Umefahamiana? Au kama ana joho kama ile au kanzu, anakunja mikono kama anakwenda kupigana sasa. Sasa anakaa pale sasa ndio anakula sasa. Ukitokezea hivi umekuja au umekuta mtu jasho limemtoka kwa kata huku na kuna bonge la ugali limekaa mbele pale, mtu kakaa maana yake unajiuliza kuna nini hapa? Jamaa anakula. Anakula mtu mpaka akimaliza, kama mnavyoona katika mapicha sasa, mtu kaka kama kijusi aliobana na mlango ama panya nini, kijusi alioanguka kutoka juu mpaka chini, au panya aliobana na mlango kapigwa na butaa hivi, mtu kamalizika pale, tumbo limekaa mbele. Alhamdulillah, kamaliza kule sasa pale. Kama Ramadhani ndio ile tunasema baada ya kule sasa pale, kama katika Ramadhani kisha maliza kufutari sasa katulia sasa pale. Ile ndio lilikuwa lengo. Mchana kutwa alikuwa anafikiria pale, leo kuna vikaimati leo. Utamtambua. Kutwa alikuwa anapiga hesabu ile. Bado. Bado. Leo kuna kumepikwa nini? Kuna kaimati na kuna nini, kitu vitumbua, kitu kadha kadha basi. Akili yake yote iko pale sasa. Na ndio ile nilivyosema kwamba akimaliza sasa pale anakaa juu ya kiti na kashika remote, huko watu wanakwenda msikitini wanaweza kusoma Qur'an na nini, yeye kashika remote pale. Kuna habari gani sasa? Ligi ishatangazwa.
Simba kashinda au Yanga kashinda, kuna nini? Kuna mara nasikia Allahu Akbar. Bwana na mapema kweli ya akhi. Kwa sababu yeye hataki ile adhani. Yeye anataka pale pale endelee kula na kufanya remote. Na huku anaangalia TV na kinachoendelea. Ndugu zangu, akili zetu zimechotwa katika mambo ya kidunia, mipira na mambo mengine. Wakati tutazame katika hadithi moja kabla sijataja, nataka nitaje mapendekezo kiasi ya 10, kila mtu ayakamate afanyie kazi ili mtu awe kautumia wakati wake vizuri. Maana daktari mzuri ndio yule ambaye kwamba anakupima, anakuambia tatizo na kisha anakupa dawa. Tumeangalia tatizo nini? Tatizo tumezama katika dunia, tunajisahau, hatuthamini. Sasa tufanye nini? Kuna nukta 10 nitazitaja haraka haraka, maana wakati unakaribia kumalizika. Lakini kabla ya nukta hizi, napenda nitaje kisa kimoja tu cha masahaba wawili wa Bwana Mtume ambao wameonesha namna gani umuhimu wa wakati. Hadithi maarufu katika Riyadh Salihin pia imo hadithi hii kwamba wakati wa Bwana Mtume kulikuwa na ndugu wawili. Kulikuwa na ndugu wangapi ndugu zangu? Wawili. Mabwana hawa walikuwa wafanyaji wa masahaba, watu wazuri, watu wema, wanafanya ibada nzuri sana, wanakwenda katika jihadi. Sasa walipokwenda katika jihadi, mmoja akafa. Ndugu wangapi ndugu zangu hawa? Wawili. Kila mtu ajitahidi hichi kisa kukamata. Ndugu wawili, mmoja akafa katika jihadi. Na sisi tunajua nini maana jihadi. Mtu akifa katika jihadi maana yake ni mtu wa peponi. Mtume kasema mtu katika jihadi akichoma mkuki, damu tone la kwanza likidondoka chini, pale pale anaanza kuona sehemu yake ya peponi ile. Ndio maana mtu anazidi mori, mtu mwenye imani, kwa sababu pepo anaiona mbele yake. Kwa hivyo na Allah Jalla waala akasema, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata, wale waliouawa katika jihadi usiwahesabu kama ni maiti, wale ni watu wa hai. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, wale ni watu wako hai kabisa. Fadhila za jihadi hakuna mfano wake. Mtu akifa katika jihadi anaambiwa kafa shahidi, anakwenda peponi. Huyu mmoja katika ndugu wawili akafa katika jihadi, kauawa. Tuseme kama leo kauawa katika jihadi. Baada ya kufa yule ndugu mmoja akarudi nyumbani maskini, akakaa na huzuni kama masahaba walivyo, akanafanya amali zake njema kila siku, anaswali, anafunga. Mwaka mmoja katika tarehe kama ile ya mwaka uliopita aliokufa ndugu yake, na yeye kafa. Lakini yeye huyu kafa akiwa kitandani, hakufa katika jihadi, kaumwa labda pengine pressure au malaria au nini, akafa nyumbani kwake kitandani, akafa. Alipofariki baada ya siku kadhaa, mmoja katika masahaba akaota usingizini, kaota wale ndugu zake majirani zake wawili, walikuwa majirani zake, kawaota wawili, kawaona usingizini wale. Jamani, mnanifahamu eh? Kawaota usingizini watu wawili wale, lakini kawaota wako peponi, kuna geti la kuingia peponi. Yule wa kwanza aliyokufa katika jihadi yule yuko nje, hajaingia ndani peponi, anasukuma sukuma pale, machungulia mara hivi, hajaingia peponi bado. Yule wa pili aliyokufa kitandani yuko peponi bukheri, katulia. Mnanifahamu eh? Huyu bwana sahaba akashangaa sana kwa ndoto hii, akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kumwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, mimi nimemuota fulani na fulani. Mtume akamwambia kheri, nini habari yao? Sema nimemuota fulani, yule ndugu wa kwanza ambaye kafa kitandani yule kwa natural death, nimemuota yuko peponi. Lakini yule ndugu alikufa mwanzo mwaka uliopita yule jihadi yule nimemuota yuko nje hajaingia peponi, anahangaika kutaka kuingia. Sasa sijafahamu. Mtume akamwambia hujafahamu nini? Sasa yule, ilikuwa yule ndio peponi mwanzo. Na nyinyi mnafahamu hapa eh? Yule wa jihadi ilikuwa peponi mwanzo. Mtume akamwambia hujafahamu wewe. Akamwambia nifahamishe, ndio maana nikuja kuuliza bwana Mtume.
Asema yule bwana mdogo alikufa mara ya pili, alikufa mwaka wa pili, alipata bonus ya mwaka mzima kuishi, aliswali katika mwaka ule, alifunga, alisoma Qur'ani, akamzidi yule alikufa mwaka uliopita. Tofauti ya mwaka mmoja imemfanya mtu mwingine kuingia peponi kabla mwingine, pamoja na kwamba yule alikuwa katika jihadi kafa. Sijui mmeona tofauti ya wakati huo? Mmeona eh? Wakati mwaka mmoja umemfadhilisha mtu aliyekuwa jihadi akawa nyuma kuliko alikufa kitandani. Kwa sababu ya nini? Wakati, ndugu zangu. Kwa sababu ya nini? Wakati. Sasa ni saa 2 kasorobo nadhani na dakika 15. Nitaje haraka haraka mambo ambayo kwamba tuyafanye kama ni wasia kwenu, tuyafanye ili tupete kuwa tumeshikamana na wakati wetu vizuri, kwa sababu Saidna Umar anasema wa'lam, wakati wa alipokufa bwana Mtume, alipotawala Saidna Abubakar radhiallahu anhu, alipokuwa Saidna Abubakar radhiallahu anhu anakufa, alimshika mkono Saidna Umar akamuhusia wakati kwa sababu ndio kishaona kwamba yeye atachaguliwa kuwa khalifa wa waumini, akamshika mkono akamwambia namuhusia. Angalia wasia huu, wasia utakuwa wapi na wapi? Watakuwa kwa Abu Bakar radhiallahu anhu, kiumbe aliyekuwa bora baada ya mitume, watakuwa Umar, kiumbe ambaye bora wa pili. Akamwambia nini? Ya Umar, ewe Umar we, wa'lam anna Allah anna lillahi, hakika Mwenyezi Mungu anazo amalan bin nahari, ana mambo ataka yatengenezwe yafanye katika kipindi cha mchana, yakbaluhu billaili, ili apate kuyapokea usiku. Wa anna lillahi amalan billaili, Allah ana mambo atakayafanywe usiku, ili ambayo kwamba hatayapokea mambo kama hayo ukiyafanya mchana. Si mnafahamu hapa? Ni kwamba utakaposwali sasa hivi swala ya dhuhuri hupokelewi, si sala ya usiku ile. Tumeelewana? Ukashughulika na shughuli zako we, saa hizi ukasimama ati swala alfajiri haipokelei, kwa sababu ile si wakati wake huu. Allah akakupangia amali za kufanya wakati wa mchana, usifanye usiku. Omar na kuhusia. Allah akakufanyia amali za kufanya usiku, usifanye mchana. Omar na kuhusia. Na mimi nakuhusia ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ana amali katika kila wakati, ataka tusimame wakati kama huo tufanye amali hizo. Al-Hasan al-Basri anasema adraktu aqwaman kanu ala awqatihim ashaddu hirsan minkum ala darahimkum wa danirikum. Anasema Hasan al-Basri kwamba mimi nimekutana na watu ambao ni masahaba walikuwa wakali kweli kweli kwa wakati wao kuliko ukali wenu nyinyi katika pesa zenu. Leo mtu apoteze pesa 20,000 labda 30,000, atalalamika kutwa nzima, inna lillahi wa inna ilaihi nini, nimepotezewa bwana, laki moja imepotea. Atalalamika kutwa nzima au mwezi mzima, akapoteza laki moja atalalamika. Kweli si kweli ndugu zangu? Hapa watu msikitini hapa hawana imani bwana. Nafikiri wamechomolea mimi. Laki moja yangu imepotea hivyo, nakwambia. Wiki mwezi mzima analaani watu hapa. Nakwambia pia watu hapa bwana, imam vipi? Hujaona pesa yangu? Analalamika. Lakini mtu kama huyu halalamiki juu wakati ambao anaupoteza. Si mnaelewa sijui? Kama angekuwa anajua kwamba kila siku anapoteza wakati, ingalalamika zaidi kuliko laki moja aliyopoteza katika siku hii moja. Umeelewa eh? Akasema Abdullah ibn Umar, idha amsaita fala tantadhir almasaa as-sabah, ndugu yangu ukiamka usitarajie kufika jioni. Tumia wakati Mungu alikupa ule ule, on the spot tumia, usitarajie kufika jioni. Wa idha amsay asbahta, ukiamka asubuhi, fala tantadhir almasaa, usitarajie kufika jioni. Na wa idha amsaita, ukiupama ulikuwa na jioni, usitarajie kwamba asubuhi utafika. Wa khudh min sihatika mardika wa min hayatika limautika. Naam. Sasa nitaje hatua 10 haraka haraka au mambo 10 ambayo kwamba naona ni muhimu sana kila mmoja katika sisi ayashike ili walau aweze kupata kutumia vizuri wakati wake. Jambo la kwanza, muhasabatu nafs. Muhasabatu an-nafs. Twendeni pamoja jamani, kwa sanze tumalizie. Jambo la kwanza nini? Muhasabatu an-nafs. Yani nafsi yako hisabu. Leo mimi nimesoma Qur'an. Sikusoma eh? Haiwezekani. Nafsi yangu lazima ishanipoteza na kwenda kusoma Qur'an. Leo mimi nimefanya kitu kadha? Hapana, sijafanya. Kutoka nafsi yako ihisabu kama unavyohesabu pesa zako. Hakuna mtu anakubali hapo kupoteza pesa ovyo ovyo. Anahesabu kila nukta. Ilitakiwa nafsi yako vile vile uhesabu.
Waltandhur nafsun ma qaddamat lighad, Allah anasema. Nukta ya kwanza, muhasabatu an-nafsi. Nukta ya pili, tarbiyatu nafsi ala uluwi alhimma, nafsi yako ile kujua mambo ya kipaumbele, priorities. Sio kaka katika sahani kama tulivyosema, saa nzima unakula tu. Wewe vipi? Kuna mambo muhimu ya kipaumbele, kuna mambo ya kusoma Qur'ani, kuna mambo ya nyiradi, kuna mambo ya kumswalia Mtume, kuna mambo kadha kadha, kuna mambo kwamba nafsi yako atakiwa uyape kipaumbele, tena yale mambo ambayo ni makubwa. Mtume akasema nini? Inna Allaha yuhibbu maali al-umur, Mwenyezi Mungu anapenda mambo makubwa makubwa hivi. Nini maana yake? Ukija msikitini usikubali kuswali safu ya pili, taka safu ya mwanzo. Na hiyo safu ya mwanzo usikubali kuswali pembeni kule, kaa nyuma imamu au mtu wa pili hapa, ndio ili malaika wa kuswalie. Mtume akasema nini? Inna lillahi malaika, kwa Mwenyezi Mungu ana malaika ambao kwamba wanawaswalia watu wanaswali safu za mbele. Wewe hutaki. Mtu kaingia msikitini kakaa kule kwenye kona, wewe vipi? Mbona dubu hivi? Wanaume wanakwenda mbele. Mtume kasema safu ya wanaume bora iko mbele. Wewe mwenzako unaingia msikitini, baba zima unakimbilia nyuma. Unatia wasiwasi wewe mwanamume kweli? Au hujitambui? Jamaa mnaelewa sijui? Mtume kasema safu iliyokuwa bora kwa mwanamume kweli kweli safu ya mbele, na safu iliyokuwa bora kwa mwanamke ya nyuma. Wewe unaingia unakwenda nyuma, wewe unatuchanganya. Watu mbele bana. Mtume akasema safu ya mbele, mtu kama angekuwa anajua angekuwa anaweka nafasi pale, hakuna mtu anakaa pale, nafasi yangu hii ni anaweka kote, anaweka nini. Ile zamani wazee wetu, nakumbuka mimi wazee wetu, hata Sharifu anamkumbuka Bwanjae. Bwanjae alikuwa kule Zanzibar, mtu mmoja mzee wa Kingazija. Yeye Bwanjae ana koti lake, ana nafasi yake, akai mtu nafasi hiyo, akaenda msalani, anaweka koti na kwenda msalani, na akirudi nafasi ile kaka mtu anapita pita pembeni katika ukuta, sugua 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 mpaka pale anajipenyeza. Bwanjae, Mungu amrehemu. Sasa tunafahamu nini makusudi walikuwa wakiyafanya watu kama wale. Kumbe walikuwa wanajua nini maana ya kuswali safu ya mbele. Leo hakuna mtu anafanya kama hivyo. Kwa hivyo nukta ya pili, elewa mambo ya kimuhimu, nenda katika mambo mazuri. Mtume akasema inna Allaha yuhibbu maali al-umur, Allah anapenda yale mambo makubwa makubwa. Go for the big, think the big, fikiria kitu kikubwa, usiridhike tu hivi. Unajua mimi na kikofia changu ndio hicho, tafuta kilemba shekhe wewe shambani. Jamaa tumeelewa sijui? Hey, be smart. Maisha yenyewe ndio haya bwana. Nitafanya nitakula hiyo chips zege, chip kula chips kuku, shibe vizuri. Tumeelewa ne? Huu ni mfano tu kwamba wewe nenda katika mambo yaliokuwa bora bora yale. Usikubali mambo dhaifu dhaifu hivi. Jambo la pili. Jambo la tatu, suhbatul ashkhas almuhafidhina ala awqatihim. Suhubiana na marafiki, watu wenye kujitambua, wenye kujielewa, watu ambao wanajua kupima wakati. Usisuhubiane na watu tu ovyo ovyo mitaani mitaani, tu watakusimamisha pale katika karata, wakusimamisha katika bao, wakusimamisha katika chama, katika upuzi upuzi, ukakaa pahala tunashindana, tumekufunga, tujakufunga, Maurice tunakufunga na nikafanya hivi, unapoteza muda na watu wajinga wajinga. Suhubiana na watu wa maana. Mtu anakuambia unajua wewe kesho bwana kuna maulidi ya bwana Mtume pala fulani bwana. Ukifika pale tukimsalia Mtume mara 10, Allah anatusalia sisi mara 100. Ukimsalia Mtume mara moja, Allah anakusalia mara 10. Ala, tutakwenda maulidi wapi pala kadha, au kuna nyiradi au kuna Qur'ani. Jana vipi? Jana nilipiga al-Baqara nzima bana. Mashallah. Lakini na mimi leo ninaikusudia al-Baqara. Kama sikipata nzima basi walau juzu mbili nitapata. Mtu anakushajiisha, mtu ambaye anakupeleka mbele. Usikae na watu wa duni. Usikae na watu ambao kwamba hawakupush. Kaa na mtu ambaye anakuchallenge. Shekhe vipi, umehifadhi Tabaraka? Sijafika bado. Hifadhi Tabaraka. Ukiipata wallahi, ukisoma kila siku wakati wa kulala, na kuhakikishia mwezi mzima ukisoma utahifadhi tu. Anakupa moyo, unasoma unahifadhi mwisho wa siku. Huyu ndio mtu wa kukaa naye, sio mtu anakwenda kukaa anakwambia mimi manake unajua hivi, unajua mambo puzi puzi. Jambo la tatu ndugu zangu, suhubiana na watu wa kweli, watu wa maana, watu wenye thamani, watu ambao watakupush forward, sio watu ambao watakupeleka katika nyuma. Na mambo kama haya sio watu wa kidini tu, hata watu wa kidunia, wale ambao wamesoma, wana mtazamo mzuri wa kidunia, suhubiana nao. Jambo la nne, maarifatu halu salaf ala alwaqti, tambua Watu as-salaf, maimamu, kama nimeeleza umri wa Imam Nawawi, Imam Ghazali, Imam Shafi'i na wengineo. Tambua habari zao ili upate kusoma toka kwao, ufanye mfano wao. Huyu Imam Ibn Aqili huyu inasemekana naye vile vile alikuwa kama anakunywa maji hivi au chai hivi, basi anasema, anapuliza ile chai, hafanyi, anasema ya Rauf, ya Rauf, ya Rauf, anamtaja Allah na huko anapuliza chai. Can you imagine? Can you imagine that? 2 in 1. Anapuliza chai yake na huko Allah, ya Rauf, ya Rauf, ya Rauf. Wewe unasubiana na mtu ambaye kwamba kama anajikwaa nje, sio aseme subhanallah, anatoa bonge la tusi, anatukana lejio, anatukana mama yake jiwe. Jamani, kweli si kweli? Msicheke maana msije mkaona sema nazungumza mambo ajabu ajabu. Naam. Kajikwaa na jiwe, Sheikh anatoa bonge la tusi, anatukana mama yake jiwe. Baada ya kusema subhanallah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, hapati thawabu, anasema mambo kama haya. Kwa hiyo ujue mambo ya watu waliopita. Ukiambiwa habari za Imam Nawawi namna alivyokuwa, unavutika na unataka kufahamu kama yale. Hili jambo la nne. Jambo la tano, na wakati wako vile vile uwe na namna tofauti. Upange, kuna wakati fulani baada ya sala mimi nitamsalia Mtume mara 30 au 50 au 100 baada ya sala. Nitaleta istighfar mara 30. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ina tabia kusahau na kuchoka. Kwa hivyo uwe unatanawa tofauti manake. Baada ya sala nitasoma raka 10, nitaswali nisoma aya 10 kiasi. Usiku nitasoma kidogo raka 3. Baada ya alfajiri nitasoma kidogo aya 10. Yani ujipangie hivi, usielemee katika jambo moja, utachoka na utalichukia. Kwa hivyo jipange anwai, kama unavyopenda unakunywa kahawa na kashata. Hakuna mtu anakunywa kahawa na nyanya chungu. Au mtu kama yupo ndugu zangu? Hakuna. Mtu akunywa kahawa na kashata au na tende. Sasa ile ni namna ile ili jambo lilete ladha. Sasa na wewe jipange wakati wako, wakati huu kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, mara kitu fulani unamwambia mwanao, mwanangu umemswalia mtume leo? Asijamswalia, amswalie baba hata mara 10. Hakadha. Jambo la nne. La tano. Jambo la tisa, idraku ma madha, idraku anna ma madha min alwaqti la yaudu wala yuawid. Tambua kwamba wakati uliopita will never come back. Kilichokupita kimeshakupita, juta kwa kilichokupita. Si mnanifahamu jamani? Hapo ulipo wewe ushaishi miaka labda 10, 15, 20. Kuna mambo yamekupita, yajutie yale ili kosa lile usilifanye tena. Kuna mambo umeshakosea huku. Kuna siku umekaa kucha nzima wewe katika TV tu. Don't repeat the same mistake. Ujute mambo yaliyopita yale uliokosea, ili itakutia hima ya kutokufanya makosa yale yale mara mbili tatu na kuendelea. Tambua kwamba kile dakika ikipita hairudi tena, imeshapita. Ma madha kad fata, kilichopita kimemalizika. Hili jambo la sita. Nakwenda haraka haraka ili tusichelewe. Jambo la saba, tadhakkuru almaut wa sa'atu al-ihtidar. Kumbuka mauti kwamba iko siku ndugu yangu utakufa, na hapo utakapokufa utalala katika kitanda cha mauti, na hapo atakuja malakul mauti, na hujui kama utapata angalau mtu akutolesha shahada, hujui hivi, pengine utakufa kitandani, pengine utaanguka, pengine utapata ajali. Haya huyajui, yajaribu kutasawar, take a mental picture, try to imagine your death. Itakupelekea wewe kufanya mambo mema, kujitayarisha. Kila anayefikiria mauti anakuja kufa kifo kizuri, na kila aliyedharau mauti anakuja kufa kifo cha ya laitani. Anakuja kutamani, natamani ningerudi, rabbi rji'un la'alli a'mal salihan thumma atarak, Mwenyezi Mungu rudishe nikafanya mambo mazuri. Anatamani mtu wapi? Allah sema nini? Innaha kalima, hayo maneno anasema tu, lakini kwa hakika wala uruddu la'adu limanuhu anhu, hata kama atarudishwa huyo atakwenda kufanya mambo yale yale ya kijinga, atakwenda kufanya yale yale. Hivi ndio tabia ya mwanadamu. Jambo la saba, kumbuka mauti na yale ambayo yako katika kufa wakati ule. Jambo la nane, tadhakkuru suali ala anil waqti yaum alqiyama, kumbuka kwamba iko siku ya kiyama utasimamishwa wewe na Allah, utaulizwa, utajibu nini ndugu yangu?
Una mke, umemchunga mke wako, umemfundisha dini, una watoto wewe, una ndugu, una majirani umeishi nao vipi, una walimu, una wanafunzi, una masuhulia, una kazi unafanya wewe, una responsibilities. Jaribu kuangalia vipi siku ya kiyama utajibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukikumbuka haya, utabidi wakati wako utumie katika mambo ya kheri, kwa sababu ili upate namna ya kujibu. Jambo la tisa, alhirsu ala istifadatu min alwaqti, kuwa na pupa ya kupata faida katika wakati, kama ambavyo una pupa ya kupata faida katika pesa zako. Kila mtu ana pesa hapa, na hakuna mtoto mmoja anakusudia pesa zake kwenda kuzitupa pahala ambapo hapana faida. Si kweli, hakuna kusudia hivyo. Kwa hiyo kama ambavyo kwamba huwezi kutupa pesa zako katika biashara ambayo haina faida au katika jambo la kijinga, kadhalika usikubali kutupa wakati wako katika jambo la kijinga. Usikubali hata siku moja, hata siku moja. Tumeelewana eh? Usiakhirishe amali ya leo kwenda kesho, kama alivyosema Sayyidina Abubakar kumuhusia Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Jambo la tisa hili. Jambo la 10, tanzimu alwaqti, wakati wako upangilie, baina alwajibat wal a'malu almukhtalifa, baina ya mambo ya lazima na mambo ya sunna, mambo ya kupenda, na upate nafasi mwenyewe unapumzika, raha nafsi yako kidogo unaipumzisha. Haya yatakufanya ukija ukifanya jambo unafanya kwa nguvu mpya. Usiwe mtu wa kwenda tu kama gari bovu uangalie, utakuja kupata pancha katikati ya njia. Jambo la mwisho la 11, iktinamu waqti alfaragha. Kama tulivyosema mwanzo, jitahidi kupata faida wakati wa faragha, unapokuwa peke yako, unapokuwa katika 4 kwa 4 au 6 kwa 6. Hili tatizo kubwa hili. Watu wengi tunajidanganya tunapokuwa chumbani, umeshafunga milango, hakuna anayekuona. Kile ni kipindi cha kumthibitisha Allah kwamba mimi ninafanya mambo kwa ajili yako, si kwa ajili ya watu. Hapa hapana anayeniona ila wewe Allah. Unaniona mimi sasa nasoma Qur'ani, ama ninaswali, ama ninafunga. Kinyume chake unamwambia Allah, mimi nakuonesha watu kule. Sasa nimeingia chumbani hapa, naanza kufungua filamu za uchi na kuangalia, kwa sababu watu hawanioni, wewe unaniona, huna lolote kwa mbele yangu mimi. Mtihani mkubwa. Akiingia mtu chumbani hakuna anayemuona. Mtu kama huyu ukimwona mbele za watu unamwona uso umejaa imani kama Sayyidina Abubakar As-Siddiq, mkweli mwaminifu, mtu ucha Mungu umejaa katika sura yake. Subiri uje umuone chumbani kwake ukiwa peke yake, uso kama Abu Jahali, vitendo kama Firauni, hatazamiki. Muislamu yuko chumbani kwake kimya, yeye na Mungu wake tu ndio unajua habari kama hii. Kwa hiyo ndugu zangu, mtu naogope. Hakuna kitu kibaya kama dhunubul khalawat, madhambi ya sirini. Madhambi ya sirini mabaya mno, kwa sababu kama unajua Allah anakuona pale unapokuwa chumbani kwako peke yako, kisha ukafanya mambo ya siri, una maana wewe jabari, muogopi Mungu. Na kama unaona kwamba Mungu ndo hakuoni unafanya vile, ina maana wewe ushakufuru. Sijui mnanifahamu jamani? Mimi nasomesha, nimwambia msiku na wanafunzi wangu, unapokuwa chumbani au pahala mtu hakuoni, muda umekwisha eh? Unapokuwa chumbani au pahala ambapo watu hawakuoni ukafanya jambo la ajabu ajabu, hebu nikuulize, unaitakidi pale kwamba Mungu anakuona au hakuoni? Naam. Kwa hiyo wewe jabari hodari sana kwa maana yake unasema na unione mimi sina utuone kulifanya kitu, ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo ukisema kama Mungu anakuona, maana yake wewe ni jabari, unashindana na Mungu. Na ukisema kama hakuona, maana yake wewe ni kafiri, unasema Mungu haoni. Yote hayawezekani. Yote hayawezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati ndio maisha yetu. Wakati ukiondoka haurudi tena. Wakati ni kitu pekee ambacho ni rasilimali ya mwanadamu. Hata kama una majumba 10, 20 Dar es Salaam hapa, kama Mwenyezi Mungu hajakupa pumzi yake, haya majumba hayana faida yote na wewe. Lakini kama uko una chumba kimoja tu na chakula chako maskini, chakula unakula mchana maharage na usiku unakula mkate na nini, lakini kama una wakati, kwa hakika una neema kubwa mno ambayo Mwenyezi Mungu amekupa wewe. Tumia neema hii kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Tumia neema hii kwa ajili ya Allah Jalla wa Ala.
Hakikisha kwamba akhera inatafutwa duniani, na dunia manake ni wakati unaoishi wewe. Dunia yako manake ni wakati wako unaoishi hapa duniani. Wakati wako unaoishi ndio maisha yako hayo. Kipenga kikilia, akija malakul mauti, ni kwamba wakati wako wa dunia umemalizika. Kile ulichokifanya, je, kinastahili wewe kwenda peponi? Hapo sasa ndipo utapojua mbivu na mbichi. Inshallah, naomba nisimamie hapa inshallah.
Taadhini maswali matano.
Inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Innaka antal tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al fina wa la ma'ana wa la shiqiyyan wa la mahruma.